Kumwona Milly. Kutembea tu, hata ilikuwa tu siku moja, sikuwa nimewahi kuja muona. Na rafiki yangu huko nyumbani aliniambia, "Kuja twende unisindikize." Na mimi nikasema, "Wacha tutaenda kwa sababu nina nafasi." Tukakuja, tukakaa kwa Milly. Vile nilikuwa nimekaa hapo tunapiga story, nikaona kijana mwingine huko kando. Nikauliza Milly, "Huyo ni nani? Anakaa anafanana na kijana mwingine huko kwetu." Akaniambia, "Si yeye, huyu anaitwa Alan." Sasa sikujua kama tutakutana na yeye. Lakini wakati tulikuwa bado tunapiga story, wakavuka barabara kwa sababu walikuwa upande huko mwingine. Akakuja, akatusalimia, tukaanza tu kupiga story. Sasa mimi nikisema wacha niende nyumbani, akasema wacha nikusindikize. Tukawa tunapiga tu story hivyo, tukaendelea hivyo, ndiposa tukapatana. Baada ya miezi 2 akaniambia, "Kuja nyumbani siku ya Friday kwa sababu hutanipata. Naenda Nairobi kwa shughuli ya ndugu yangu." Alikuwa anaenda kwa shughuli ya ndugu yake ambaye alimwacha. Alikuwa kwa hizo mipango. Sasa akaniambia, "Usipokuja Friday hutanipata." Na mimi nikaja jioni. Wakati nilikuja jioni, hata sikupitia kwa sitting room, ndaronda ichandango. Na ninora muramwa Helen abe muchikoni adeka, nikuzizagila kudeka, nikuzia kuria. Musakuru nateba, "Uyu ni bwaha?" Na inze nembola, inze nomukana Umburuge. Lwa ndambola inze nomukana Umburuge, nabola, "Ibe niba ni ibe nowa hano, mugeni yazange nomuteba, ibe ni bwa?" Muteba nge, "Ibe ni baba noho ni mwabange noho ni bwa, noho ni muramwa?" Yambeka kuligara didi, sasa inze ndateba kudabe. Lwa ndala mugeni yaza mucherizi maiziza inyuma ya. Sasa wakati Alan nilienda nikalala, asubuhi akatoka akaenda Nairobi kwa hiyo shughuli. Akaniambia, "Helen anabaki hapa peke yake kwa sababu baba na mama wanaenda wapi? Nairobi kwa hiyo shughuli ya ndugu yetu." Akaniambia, "Ubaki hapo mngoje." Wakati huo simu hazikuwa. Sasa mimi nikakaa, hata Helen akaniambia, "We utakaa hapa mpaka vile Alan atafanya nini? Atarudi." Kwa sababu simu haikuwa, sikumuongelesha nimwambie bado niko hapa. Mimi nilikaa tu, nikasema tu nitamngoja mpaka vile alikuja. Alan alikuwa handsome man. Nikasema sitamwacha. Yeye ndiye atakuwa ubavu wangu. Kwa hivyo tumekaa na Alan vizuri. Huko nyumbani tumekaa na yeye miaka 10, tumekuja tumekaa hapa miaka 9, tumekaa vizuri. Alan yari muguru. Alan ni mugata dabe. Lwa yanyora egasi Nyeri, nazia Nyeri, akapata hiyo kazi, akafanya kwa miaka 2, lakini hiyo kazi ikaisha. Alirudi hapa nyumbani last year, mwezi wa 6. Tumekaa tu na yeye tukibangaiza, tukienda kwa vibarua, tunalisha watoto wetu, tukiendelea tu hivyo. Lakini akaniambia, ni rafiki yangu anatoka Malava, ameniambia anataka kufungua kampuni, sasa anataka nimfanyie kazi. Mi nikasema sawa, kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana nao kuanzia mwezi wa 11 mpaka huu mwezi wa 5 huu. Mpaka namuuliza, "Hawa watu walikuwa wanakudanganya ama ni shida ni nini?" Akawa ananiambia, "Chukua hii simu wapigie, wewe waulize. Waulize walikuwa wananidanganya ama ni nini." Mi nachukua simu yangu, ananipatia namba hizo, napigia Eliud, namuuliza, "Ulikuwa unatudanganya na sisi tumekutegemea kwa sababu hatuna kazi." Eliud akasema, "Shemeji, usijali. Kazi ipo, mtapata." Kwa hivyo Alan wakati ya sasa hiyo Monday akapigia mkubwa wake akamwambia, "Ai, kama ulikuwa unanidanganya ukinichezea akili, mbona ulikuwa unanidanganya kuna kazi na hiyo kazi yenyewe haipatikani?" Huyo mkubwa wake akamwambia, "Usijali, hata nakutumia tu fare saa hii." Naye akachukua jembe akaenda kupalilia pale mahindi. Kama bado anapalilia, huyo mkubwa wake akamtumia fare. Na nilikuwa kwa mboga nachuna mboga, akaniambia, "Janet, Amenitumia fare, anasema niende kesho. Mimi nikasema ai, Mungu ni mzuri. Kumbe ilikuwa ukweli. Yeye akatoka akaenda, akatoka Tuesday, akaenda tarehe 6. Akaenda kazi vizuri. Wednesday akaniambia niko Seremi, nimeleta material, nakuja kulala nyumbani ndiposa nifanye nini? Niende kwa kazi. Nikasema sawa. Wakaacha gari Mdete, akakuja akalala. Kesho yake akaamka. Wakati alipoamka, mimi nadhani anaenda nje, aenda ajisaidie, alafu aoge aende kuchukua hiyo gari. Kwa sababu ya udhaifu wake, Alan haku nini? Hakuenda kuoga, nilichukua tu amepotea, ameenda. Ni mtu wa vinywaji, akaenda akakunywa kidogo, na mimi nikawa tu na huruma, nikasema sasa kazi siku moja tu na mtu anakaa hivi kabisa, hii kazi itaendelea tutakuwa aje? Lakini Mungu ni mzuri, alirudi na akaenda. Wakati alipoenda kazi, wakati alitoka kwa mlango, nikamwambia Mungu wa amani aandamane pamoja nawe. Akaniambia sawa. Lakini kumwangalia nikawa tuna huruma na hiyo hali yake. Akaniambia nini? Namwambia ai, Mungu tu akutawale, upunguze, ndiposa ushike hii kazi tulee watoto wetu. Mungu ni mzuri, alienda. Akawa ananipigia simu kila wakati, ananipigia karibu kila siku mara tatu. Tunaongea naye, namwambia sisi tuko sawa. Akaniambia, ananiambia bila wametembea. Nasema ni sawa. Basi ilipofika Thursday, alinipigia simu akaniambia nakuja Saturday. Nakuja kupanda miti. Nimeambia mtu aniletee miti tupande, nakuja hiyo Saturday tupande miti. Thursday ndio tuliongea na yeye. Mimi kasema sawa, mimi niko. Akasema nimepatia mtu, nimemwambia niletee miti nizipate huko nyumbani. Kweli huyo mtu alileta hiyo Friday miti akaacha hapa nyumbani. Hiyo Friday nilikuwa kwa shughuli fulani ya kanisa huko. Sasa akajaribu kunipigia asubuhi, hakunipata, nilikuwa busy hiyo siku, lakini wakati nilirudi kuchukua simu nikapata missed call. Nilirudi kumpigia akaniambia, oh, sasa niko busy sana, ngoja tu kidogo nitafute nafasi, nataka nikupigie. Nikasema sawa. Sasa mimi kungojea hiyo simu anipigie, hakupiga, na simu yangu ikazima. Nikawasha ikazima, haikuwaka tena. Kutoka huko nikuja niweke kwa moto, sikupata simu kwa kikapu. Simu ilibaki huko. Nikashindwa sasa tutaongea aje na yeye. Simu imebaki huko sana na saa hii ni usiku. Nikasema wacha tutaenda kanisa asubuhi, ndiposa nichukue hiyo simu ndio tutaongea na yeye. Kabla ifike ya asubuhi, Moses akakuja kubisha mlango, dirisha. Ilikuwa saa 7 ya usiku. Akaniuliza, umesikia sauti ya nani? Nikamwambia nimejua ni nani. Akaniambia fungua mlango. Kufungua mlango, nikawa nimeshtuka sana. Sasa nikawauliza, sasa usiku mnatafuta nini? Mnatembea tembea nje mkitafuta nini? Na Moses ananiambia imebidi tutembee. Nikakaa kwa kiti, walikuwa na kijana wangu Kiberenge. Moses akatoka nje na simu. Kidogo simu imelia. Nikauliza Kiberenge, anko anasema nini? Kiberenge akainama akajikuna kichwa, akaniambia wacha anko anakuja kuambia. Nikamuuliza mara ya pili tena, akainama akakuna kichwa. Nikangoja Moses akuje. Moses akaniuliza, umeongea na Alan? Nikamwambia alijaribu kunipigia na nikamuuliza wakati alijaribu kunipigia hatukuongea sana, lakini aliniambia atanipigia. Sasa mimi nilikuwa nangoja simu yake atanipigia. Moses akaniambia Alan hayuko. Nikamuuliza tena unasema nini? Akaniambia Alan hayuko. Nilikosa cha kusema kwa sababu mimi nilikuwa nimemtarajia Saturday anakuja. Nilikosa la kusema. Nilikosa la kusema. Nahitaji tu maombi. Nahitaji tu maombi. Ameniachia watoto wanahitaji kusoma. Nilikuwa nimefurahi amepata kazi, watoto waendelee kusoma. Lakini maisha yake ikakatikia hapo. Nilikuwa niko na huzuni kubwa sana. Nahitaji maombi. Na warudishie tu shukurani wote ambao umesimama nami mpaka mwili wala ni umerudi hapa. Narudishia shukurani Mashemeji zangu wamesimama na mimi. Kwa mama yangu mimi nimezaliwa peke yangu, lakini wamesimama na mimi kama dada zangu. Siku sina dada mimi, kwa mama yangu nimezaliwa peke yangu. Wamesimama na mimi kwa kila hali mpaka tufike siku ya mwisho. Lakini msiniache, mwendelee kunishikilia, tulee watoto wa Allan. Mkinishikilia nami tutapambana na nyinyi, tulee watoto. Nawashukuru sote, Mungu awabariki. Kabla nimalize, nakaribisha wafanyakazi wa Allan wakuje wamalizishe.